Pride.
Shangwe na nderemo vimetawala katika kanisa la KKKT Usharika Kijitonyama wakati wa ibada ya asubuhi, yani Morning Glory, baada ya mchungaji Dr. Eliona Kimario kurudi kutoka likizo aliyopewa. Usiku wa Januari 16 mwaka huu ilisambaa video ikimwonyesha mchungaji Kimario akiwaeleza waumini wake kuwa amepewa likizo ya siku 60 baada ya kuitwa katika ofisi ya msaidizi wa askofu na kufanya kikao na mkuu wa jimbo. Dr. Kimario ambaye ni mchungaji kiongozi wa usharika huo ameripoti usharikani hii leo Ijumaa Machi 17, 2023 baada ya kumalizika kwa likizo ya siku 60 na kuibua furaha alipowasalimia waumini na kuwashukuru. Hata hivyo, Februari 19 mwaka huu, askofu wa KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani Dr. Alex Malasula alitangaza kumsamehe mchungaji Kimario.
Kama ulivyoomba, na mimi nasema hata kwa niaba ya washarika umesamehewa. Na Mungu akubariki. Naomba nikushike mkono. Bariki sana. Pole sana. Pole sana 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 sana.
Akizungumza baada ya kumalizika kwa ibada hiyo, Dr. Kimario amewashukuru waumini wa usharika huo kwa uvumilivu wa kipindi chote alichokuwa kwenye nyumba ya malezi, huku akitangaza ratiba za ibada ya Kwaresma kwa siku zilizobaki. Waumini walioshiriki ibada hiyo wameshindwa kujizuia kwa furaha walizokuwa nazo kila alipokuwa akizungumza na kunyanyuka huku akishangilia na wengine kurusha maua. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari. Mimi ni Sanifa Khalifa.